Niliposoma taarifa ya Mheshimiwa Waziri alipowasilisha asubuhi katika maeneo yote, sikuona sehemu yoyote, na hata katika michango ya wabunge walipokuwa wamechangia, sikuona sehemu yoyote ambayo Mheshimiwa taarifa yake imeonyesha jinsi ambavyo serikali au wizara yake inashughulikia masuala ya ushoga, usagaji na ulawiti, jinsi ambavyo wizara yake inapambana nayo au ina mikakati gani. Imeeleza very, yani katika shallow way ambayo imetaja tu kidogo, lakini pia katika maelezo yake ya kujibu hoja mbalimbali hajaonyesha uzito wa michango ya wabunge kuanzia asubuhi, jinsi ambavyo wamechangia kwa uzito wa hali ya juu kuhusu swala la ushoga, usagaji.
Mheshimiwa Noah, ulikuwepo wakati waziri anahitimisha hoja yake?
Mheshimiwa, nilikuwepo na nilisikiliza, lakini nachozungumza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, hajaonyesha uzito kama serikali jinsi ambavyo wabunge walikuwa wanachangia. Kwa hiyo
Yaani ulitaka Mheshimiwa, ulitaka alie au afanyeje? Endelea, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema sisi Kimasai kwamba tunacheka kwa mdomo wenye meno, lakini hatumaanishi kile ambacho tunakisema, na ndicho hapa ambacho sasa tunataka kwenda huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosema taifa hili linatakiwa linusuriwe kwa masuala ya Sodoma na Gomora. Sasa kama tunataka kupeleka taifa hili kwenye Sodoma na Gomora, tunataka kupata commitment ya serikali kweli ituonyeshe dhahiri shahiri kwamba kweli imechukia tatizo hili kama ambavyo wabunge wameonyesha kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sitapata kauli nzito ya Mheshimiwa Waziri akisikitika, akituonyesha masikitiko yake ya kupinga na kukemea ushoga na usagaji, mimi sitaridhika Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Noah, umeeleweka. Mheshimiwa Waziri, jaribu kurejea kwa masikitiko zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, yaani mimi nasikitika, moyo unaniuma, nalia silali, na Watanzania ni mashahidi. Nimuhakikishie mbunge kwamba nimechukulia kwa uzito, nimeandika mpaka nimechapa na kuchambua hoja na kutoa mifano ya mapambano yangu katika kusema sitaki ushoga na mtoto awe shoga. Nitamtumia klipu yangu ya Shinyanga, nilienda shuleni, kanuni tu zinanisumbua, ningeweza kuiweka hapa mkasikia. Nilisema ni marufuku through my dead body. Michango hii nikasema iliyotolewa leo kwangu ni baraka, kwa sababu ni petroli ya kwenda mbele. Nikasema nilikosa hii toni ambayo leo nimeiona hapa. Nikasema kwa toni hii, kwa mkakati tuliouzindua tarehe 15 wa MTAKUWA Mei 2024, kazi yetu ni kutafuta fedha. Hatutaki zikae wizarani, tutembee sisi na magari ziara, tuzipeleke kwa maveo na maweo kwenye zile kamati 18,000 karibu 19,000. Nikasema wafanye kazi, kwa sababu nyumba zinajulikana, watu wanajulikana, wanaoneana muhali, tuwasaidie pa kutoa taarifa. Kituo cha call center cha wizara tumekitangaza, namba zake 5 zipo na zangu mwenyewe zipo, watuambie ili sisi tutumie mbinu zetu za kwenda kuwadaka na ushahidi bayana, ili vitu hivi viende, hatua zichukuliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nisiachie shilingi mimi, nimeumia sana sana sana, yani nimeumia mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa kuwasilisha.
Mheshimiwa Noah Lemburis.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme mpaka sasa sijamuona waziri kama yuko serious mpaka sasa, kwa sababu yani ni kama anaona utani utani, yani hayo maelezo yake anaona utani utani tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo.
Mheshimiwa Noah, nafikiri kila mmoja na uwezo wake wa kuelezea hisia zake. Kwa hiyo tukitaka kumjaji mtu kutokana na hisia zake, mimi naweza nikaongea machozi akanitoka huku nacheka. Kwa hiyo kila mtu na maelezo yake na namna ambavyo anahisia. Naomba tumwamini Mheshimiwa Waziri kwa hilo ambayo amezungumza, kwa sababu amezungumza kwa undani wake. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba tuendelee kuendelea kusikiza hivyo. Mheshimiwa Abed Ighondo Ramadhan.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.